Kuwa unipeleke jela wewe. Nipeleke jela.
Niache huko. We fala nini wewe? Kasuku, naomba nisamehe. Naomba nisamehe, sijakusudia kufanya hivyo. Nimekusukuma tu bahati mbaya. Nakuomba nisamehe, usinifanye kitu chochote kile. Na naomba umwambie jini wako asije akanipa adhabu yoyote ile. Nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Nisamehe anti yangu, nakuomba. Naomba nisamehe.
Jini? Jini gani? Alafu shangazi, mimi nishakusamehe, sitokuja kukufanya chochote kile.
Kwani pete yako iko wapi?
Mimi mbona sina pete shangazi? Ona.
Ah, kumbe pete hauna eh? Sasa umenigusa pasiposhikika. Nitakuonyesha. Kasuku mwanangu. Kwa hiyo pete kweli hauna?
Ndiyo shangazi, niliitupa.
Kwa hiyo uliitupa wapi?
Niliitupa kule makolongoni, ile njia karibu na darajani.
Sasa pacha kufanya, twende ukanionyesha hapo ulipotupa ili mimi niiokote. Nataka niichimbie shimo kubwa niifukie, kwa sababu sija kaiokota mtu mwingine kaleta madhara. Si unajua tena itakuwa sio vizuri.
Kweli?
Nataka niifukie kwa sababu kama umeitupa labda juu juu akatokea mtu akaiokota, unadhani itakuwaje? Basi twende.
Lakini shangazi, mimi naona ni bora tungeenda kesho, maana sasa hivi muda umeenda.
Nimekwambia twende leo. Kesho ili iweje? Nyanyuka.
Oh, roho yangu inauma, nimebaki peke yangu, dunia imenipuuza, nadondosha chozi langu bila huruma, wanaitesa nafsi yangu, wananiona kama funza.
Huyu mtoto atakuwa ni msaada wangu, tena nitakuwa ni sababu ya hii pete kumfikia Kasuku. Imekuwa vyema sana kuja katika eneo hili.
Pete nzuri, sijui ya nani, nimeipenda. Sijui nikamwonyeshe dada.
Nyumba zote za majirani hayupo. Sijui ndo kaenda kuokota makopo yake huko. Mimi ananichosha huyo mtoto jamani, nachoka. Hai Mungu wangu, mpaka kichwa kitakuwa kinaniuma.
Hali ya mdogo wangu, kwa nini unanifanyia hivyo? Mbona unanifanyia mambo ya ajabu? Lakini kuna kitu gani ambacho unakosa humu ndani, mdogo wangu? Huli?
Nakula.
Sikupi pesa ya shule?
Unanipa.
Huvai vizuri?
Navaa.
Una shida gani? Kwa nini unaenda kuokota makopo? Hao wanaenda kuokota makopo, hao wana maisha magumu. Mdogo wangu, kitu gani unakosa? Mbona nakupambania?
Nisamehe dada, sirudii tena.
Sikiliza mdogo wangu, Alia, nikwambie kitu.
Lakini dada, nafanya yote kwa sababu nakuonea huruma. Toka wazazi wetu wamefariki, kila kitu unanifanyia. Nafanya hivi kwa kukusaidia wewe.
Mimi nafahamu toka wazazi wetu wametutoka, unahisi labda kuna kitu utakosa kwangu. Mimi nakupambania wewe, najua nini nafanya. Kila kitu nitakusaidia, kila kitu nitakamilisha, hakuna kitu utakosa, sawa? Sasa sikiliza, nataka uende ndani ukale, baada ya kula ukaoge, kisha urudi hapo. Utakuta nimekaa pale, nataka nikuagize kule mbele, sawa?
Sawa dada. Alafu dada, nimeokota pete.
Ona sasa unavyookotokota vitu ovyo. Ile mtu uione, ila nzuri,
Hata mimi nimeiona nzuri, ndio maana nimeiokota.
kazuri kweli akapete. Nenda kaeke hapo hapo ndani, kaeke vizuri hapo ndani.